Hatimaye muungano wa Kenya Kwanza umetoa orodha ya watu 7 watakaofanya mazungumzo na wenzao 7 kutoka upande wa upinzani. Orodha hiyo ilipitishwa leo asubuhi katika mkutano wa wabunge wa Kenya Kwanza uliongozwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi.
The parliamentary group meeting agreed with the president on a parliamentary bipartisan approach in resolving such matters.
Wanachama hao ni seneta wa Kakamega Bonny Khalwale, mbunge wa Tharaka George Murugara, seneta maalum Esther Okenyuri, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika, seneta wa Bomet Hillary Sigei na mbunge wa Eldas Adan Keynan.
There are no provisions under any law or under our constitution to reinstate officers, public officers who have voluntarily resigned from public office or those who have been removed from public office, as the case was by for Commissioner Masit.
Hata hivyo, Kenya Kwanza imepinga baadhi ya matakwa ya Azimio yakiwemo ya kufungua sava za IEBC na kuwarejesha ofisini makamishna 4 wa IEBC waliongozwa na Juliana Cherera kabla ya mazungumzo.
The opposition is within its rights to seek a review under the constitution and under the law from the Supreme Court on the issue of any servers that they think was not done by the Supreme Court. They can go back to the same Supreme Court.
Kiongozi wa wengi katika bunge Kimani Ichung'wah na mwenzake wa seneti Aaron Cheruiyot pia wamepinga mazungumzo kuandaliwa nje ya bunge.
This PG today has directed our team nominated in this bipartisan process to strictly adhere to our constitution and the established laws of the land.
Vilevile, pendekezo la Azimio la kurudisha ruzuku ya vyakula limepingwa mapema.
We resist the attempts by the opposition to force or blackmail the government to implement failed policies of the last regime that drove the country into economic mess, including the corruption-ridden consumption subsidies.
Hatua ya muungano wa Kenya Kwanza kutaja wanachama wake 7 kufanya mazungumzo na upande wa upinzani sasa kumefungua wazi mazungumzo hayo. Giverson Maina, K24, katika ikulu Nairobi.